Tufanye hivi.
Asante. Mimi naitwa John na toka Jambo TV. Lakini kwa sababu nilipata kushiriki kwenye ziara yako mwenezi, naomba unipe ruhusa niulize maswali mengi kidogo. Swali la kwanza, mimi nitauliza yatokanayo na ziara kuhusu utekaji, swala la utekaji. Kabla ya ziara yako tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na IGP na Waziri Masauni kuhusiana na kelele zilizokuwa zinapigwa na wananchi kuhusiana na watu kupotea na watu kutekwa, lakini kauli ya jeshi la polisi na ya waziri ilikuwa inataka Watanzania hususan pia si waandishi wa habari tusilikuze sana jambo hili kwa sababu ilifikia hatua Masauni akasema nani mwenye ushahidi kwamba kuna mtu kapotea au mtu katekwa. Kwa hiyo ikaishia hapo. Lakini mwenezi, mimi na wewe tumekuwa ziara kote tulikopita, sasa mikoa kanda ya Ziwa, tulikuta vilio vya watu kutoa ushahidi kwamba ndugu zao, majirani zao, mwingine akasema mume wake ametekwa na haonekani zaidi ya miaka 2 sasa. Ilifikia hatua na hadi wewe ukatoa machozi baada ya kuona maelezo ya wananchi. Na kwa bahati mbaya sana watuhumiwa wengi wa hivi vitendo vya utekaji na watu kupotea ni jeshi la polisi. Sasa swali langu mimi kwako, swala la uhai wa binadamu ni swala ambalo halihitaji compromise, na moja kati ya majukumu ya serikali ni kulinda raia na haki zao. Sasa swali langu mimi sasa kwa kama chama, je, haya mambo ambayo wewe mwenyewe msemaji wa chama umeyashuhudia mbele ya macho yako, wananchi wakilalamika, lakini kwa upande wa serikali pamoja na jeshi la polisi hatujaona a serious measure za kuchukua kuhakikisha kwamba matukio haya aidha yanakomeshwa, lakini kwa bahati mbaya serikali imekuwa ni watuhumiwa. Swali langu mimi kwa chama, je, CCM inaweza ikawa inawapenda kina Masauni na wasaidizi wake kuliko kusikiliza hivi vilio vya wananchi? Swali la kwanza. Swali la pili, kauli yako kuhusiana na haki, mfumo wa utoaji haki, na nashukuru Mungu leo pia katika press yako umeendelea kusisitiza kwamba kwenye nchi hii kwa sasa dhuluma imetamalaki. Makonda, ulitoa kauli ambayo ilileta sintofahamu kwa umma kwamba swala la upatikanaji wa haki hasa hasa kwa watu maskini katika nchi hii imekuwa ni kitendawili, hususan pale ambapo maskini hawa wanakuwa wanagombania hiyo haki na watu wenye fedha. Sasa swali langu kwanza, kwa kauli hii hauoni kwamba unawathibitishia wananchi zile rumors au yale maneno kwamba matajiri ndio hello? Tajiri
Kuna watu wanakuhujumu nini? Au twende kwenye, sikiza Marwa.
sasa
Wewe usinitengenezee njia ya kutoka. Wewe piga unapotaka. We gonga mahala, mimi nitatoka tu.
Swali langu mimi kwa kauli hii, wananchi waamini kwamba serikali hii ambayo inaongozwa na CCM ambayo wewe ndo msemaji wake imewekwa mfukoni na matajiri hususan katika eneo la utoaji haki? Swali la pili, swali B kwenye hilo swali la pili,
Twende tu.
tunafahamu mfumo wa utoaji haki unaongozwa na mahakama. Watendaji wakuu wa mahakama kuanzia jaji mkuu wanateuliwa na kiongozi wa nchi ambaye ni rais, ambaye kwenye hiki chumba tulichokaa ni mkuu wa hii taasisi. Swali langu mimi kwako, CCM, position ya CCM katika jambo hili Ni ipi na tunakwendaje mbele? Swali la tatu. Swali la tatu kipengele cha kwanza. Swala la bunge.
Unajua wewe waambie kitu. Hamwezi kupata chama kingine. Hiki chama unaongea mpaka unafika mwisho. Kwa sababu mwenyekiti wetu katufundisha 4R, moja wapo ni kuvumiliana. Si ndio eh? Kwa hiyo najua sasa hivi mko live vyombo vingi na kila chombo kina utamaduni wake, principles zake na nini, lakini naomba tumvumilie kwa sababu majibu chama tunayo. Kwa hiyo tusipomvumilia tutawapa room watu wengine kubadilisha story. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyosema mwishoni hapa na habari moja nzuri na tamu kwa Watanzania. Kwa nataka tumalizane na hili jambo alafu tuweze kuimalizia hiyo habari.
Swali la
Twende chap chap Wasamalwa.
tatu, uwajibikaji wa bunge. Mheshimiwa Makonda, bunge letu limekuwa likionekana ni kama ni sehemu ya watawala, sehemu ya serikali. Limeshindwa, watu wanalituhumu bunge limeshindwa kusimamia serikali kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi zinatatuliwa. Sasa swali langu mimi, wakati wa sakata la umeme kwenye kikao kilichopita cha bunge, serikali ilikuja bungeni ikatoa kauli kwamba mwezi wa 4 swala la umeme litakuwa limekwisha. Bunge ambalo ni chombo cha wawakilishi wa wananchi kupitia kiongozi wake spika wa bunge akasema anaongeza mpaka mwezi Juni, anaongeza mpaka mwezi Juni swala la umeme liwe limetatulika. Sasa wananchi wanauliza, serikali imekuja imesema kwamba mpaka mwezi wa 4 swala la umeme wananchi hawatakaa gizani. Bunge ambalo ndo wawakilishi wa wananchi linakuja linaiongezea serikali miezi miwili ya kuwaweka wananchi gizani. Katika mazingira haya, ninyi kama chama, je, swala la uwajibikaji wa bunge unalionaje? Je, ni kweli bunge letu limefikia mahali kwa sababu labda linaongozwa na wabunge wengi wa CCM kuwa mfukoni mwa serikali mpaka kiasi inatokea hivyo? Swali la nne, party supremacy. Watu wengi wanaokosoa ziara zako wanajaribu kuonyesha kwamba